Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Argentina imefanikiwa kuingia fainali ya kombe la dunia baada ya kuibwaga Croatia mabao 3-0. Mataifa na taasisi kadhaa zimeahidi kitita cha euro bilioni 1 kuisaidia Ukraine wakati wa mashambulizi ya Urusi na majira ya baridi kali. Na polisi hapa nchini Ujerumani wamefanya msako mkubwa dhidi ya kundi la wanaharakati wa mazingira wanaotuhumiwa kujihusisha na uhalifu. Habari kamili, tuanzie Doha. Argentina imetoa Croatia kwenye mashindano ya kombe la dunia nchini Qatar baada ya kuifunga mabao 3-0 katika mchezo wa nusu fainali uliochezwa usiku wa kuamkia leo. Nahodha wa Argentina Lionel Messi alifungua dimba kwa mkwaju wa penalti katika dakika 39. Muda mfupi baadaye Julian Alvarez alipachika bao la pili na jingine la tatu mwishoni mwa kipindi cha pili kwa msaada wa pasi kutoka kwa Messi. Sasa taifa hilo la Amerika ya Kusini lasonga mbele kwenye fainali itakayochezwa siku ya Jumapili. Itakuwa ni mara ya sita kwa Argentina kufikia hatua ya fainali kwenye kombe la dunia. Leo usiku Morocco itaumana na bingwa mtetezi Ufaransa kwenye mechi ya mwisho ya nusu fainali. Mshindi kati yao ndiye atakayemenyana na Argentina kwenye fainali ya Jumapili. Paris. Kiasi cha mataifa yana taasisi 70 zimeahidi msaada wa euro bilioni 1 kwa ajili ya Ukraine kupata maji, chakula, nishati, matibabu na usafiri, wakati huu ikipambana na mashambulizi ya Urusi na majira makali ya kipupwe. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa Catherine Colonna, ambaye nchi yake imeitisha mkono mkubwa wa kimataifa kuratibu misaada ya kiutu kwa ajili ya Ukraine. Mkutano huo ulifanyika jana umeanzisha jukwaa jipya la mtandaoni linaloiwezesha Ukraine kuorodhesha mahitaji ya raia na kuwaruhusu wafadhili kuonesha kile ambacho anaweza kutoa. Mkutano huo unafanyika baada ya Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kutoa matamshi ambayo alikosolewa vikali na Kiev. Kwenye mahojiano yake mwanzoni wa mwezi huu, Macron alitoa wito kwa Urusi kupewa kile alichosema ni hakikisho la usalama wake mwishoni mwa vita. Lakini siku ya Jumapili, kiongozi wa Ufaransa alizungumza na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky na inaonekana walimaliza suala hilo. Strasbourg. Makamo wa rais wa bunge la Ulaya Mgiriki Eva Kaili ameondolewa kwenye nafasi hiyo baada ya tuhuma za kupokea rushwa. Bunge lilipiga kura hapo jana asubuhi ya kumwondoa Kaili kutoka nafasi yake ya kuwa mmoja wa makamu 14 wa rais wa bunge hilo. Hoja ya kumwondoa madarakani iliungwa mkono na wabunge 625 wa bunge la Ulaya dhidi ya mmoja aliyepinga na wawili waliojizuia kupiga kura zao. Thuluthi mbili ya wabunge walikuwa wanahitajika kumzuia kuwa mmoja wa makamu 14 wa rais wa bunge hilo. Mbunge huyo mwenye umri wa miaka 44 kutokea chama cha kisosialisti cha Ugiriki alikamatwa siku ya Ijumaa nchini Ubelgiji. Anatuhumiwa kuwa sehemu ya kundi lililokubali kupokea rushwa kutoka Qatar ili kushawishi sera zilizonufaisha taifa hilo dogo la Ghuba. Tayari Kaili ameshavuliwa kinga yake na kwa sasa yuko kizuizini. Undani zaidi wa mashtaka yanayomkabili yatangazwa hivi leo kwa mujibu wa maafisa nchini Ubelgiji. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka hapa Bonn. Berlin. Polisi nchini Ujerumani imefanya upekuzi kwenye makazi 11 ya raia ikiwa ni sehemu ya uchunguzi wa nchi nzima dhidi ya kundi moja linalofanya harakati za mabadiliko ya tabia nchi. Kundi hilo liitwalo Letzte Generation, yaani kizazi cha mwisho, limejizolea umaarufu mkubwa katika miezi ya hivi karibuni kwa kuzuia njia za kurukia na kutulia ndege na kutapakaza vyakula kwenye fremu za kazi mashuhuri za sanaa. Msemaji wa kundi hilo Carla Hinrichs alithibitisha uvamizi huo kupitia mtandao wa Twitter akisema lilikuwa jambo la kuogofya kwa polisi kuchakua hadi mambo ya ndani. Hata hivyo, aliapa kwamba kundi lake halitoacha kuendelea na kampeni zake. Polisi walisema wamekamata kompyuta na simu za mikononi. Walituhumu kundi hilo kuwa sehemu ya kile alichosema ni shirika la kihalifu. Lima. Rais mpya wa Peru Dina Boluarte ameahidi kushirikiana na bunge kwa uwezekano wa kufanyika uchaguzi wa mapema zaidi kuliko ilivyopangwa awali, wakati maandamano ya umma yaliyokusababisha hadi sasa vifo vya watu 7 yakiwa hayana dalili za kukoma.
Boluarte ambaye tayari ameshaahidi kurejesha uchaguzi uliopangwa mwaka 2026 na sasa kuwa Aprili 2024 amewaomba waandamanaji kuirejesha nchi kwenye utulivu wa kawaida. Rais wa zamani Pedro Castillo alitiwa nguvu na polisi masaa machache tu baada ya kuondoshwa madarakani wiki iliyopita na sasa anachunguzwa kwa tuhuma za uasi na kula njama dhidi ya serikali. Mahakama ya juu ya Peru imekataa kumwachia ikisema ombi lake la rufaa halina uzito wa kisheria. Boluarte anasaka uungwaji mkono wa kikanda baada ya viongozi wa mataifa kadhaa ya Amerika Kusini kuonyesha mshikamano wao na Castillo, huku rais wa Mexico akitangaza kusitisha mahusiano na serikali ya Peru. Pretoria. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini amenusurika kwenye kura ya kutokuwa na imani bungeni ambayo ingeliweza kupelekea hatua za kuondolewa madarakani. Wabunge walikuwa wakijadiliana ikiwa waanzishe mchakato wa kumshitaki ambao ungelihitimisha urais wa Ramaphosa. Rais huyo anatuhumiwa kuficha juu ya wizi wa kiwango kikubwa cha fedha taslimu nyumbani kwake. Hata hivyo, chama chake cha ANC ambacho kina wingi wa viti bungeni kimezuia hatua ya kumwajibisha licha ya kuonyesha mpasuo wa kashfa hiyo. Kura iliyopigwa jana iliungwa mkono na wabunge 148 tu dhidi ya 214 wa ANC. Hasimu wa Ramaphosa Nkosazana Dlamini Zuma alikuwa mmoja wa wale waliopiga kura ya kumshtaki rais huyo. Dlamini Zuma ni waziri mwenye kwenye serikali ya Ramaphosa na mke wa rais wa zamani Jacob Zuma. Na hatimaye Kampala. Jeshi nchini Uganda linasema limewaua wanamgambo 11 wenye siasa kali za kidini karibu na mpaka wa nchi hiyo na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa jeshi hilo, operesheni iliyofanyika usiku wa Jumatatu ilea kula ADF ambalo linatokea nchini Uganda lakini lina makao yake makuu mashariki mwa Kongo. Waasi hao wanashutumiwa kuhusika na mauaji ya maelfu ya raia tangu kuundwa kwake katika miaka 1990. Mpenzi msikilizaji, basi kufikia hapo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokuja moja kwa moja kutoka hapa Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Miongoni mwa yale tuliyokukusanyia asubuhi ya leo ni pamoja na mkataba wa amani kati ya serikali ya Ethiopia na chama cha ukombozi wa watu wa Tigray ulitiwa saini Novemba 2, lakini je, mkataba huo utadumu? Utasikia pia ripoti kuhusu michuano ya kombe la dunia inayoendelea huko Qatar wakati kukisubiriwa leo.